Hapa alikuwa ameketi vizuri hapa, sasa ndio nataka akimbie haraka spidi ndani ya sekunde 2, akimbie akashike ile spika pale, ile base speaker, arudi tena hapa hapa nilipo kwa mbio za hatari sana. Ima 1 2 3 go. Ima, sijawahi kukufikiria kama huna akili timamu. Ni wewe ambaye Ima nimesema njoo, yani fanya haraka pale afu rudi hapa. Ndio wapendwa wengi, tabia ndio hii hapa. Wako ndani ya Kristo Yesu, wanapapasa namna hii. Wanapapasa. Ona, amefika kabisa lakini hana uhakika. My God, my Lord. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mwambie Bwana Yesu nisaidie kunifungua. Hebu naomba mmoja aseme kwa nguvu. Mwambie Bwana Yesu nisaidie kunifungua, niweze kuona sawa sawa. Haleluya. Tumepewa neema ya kuijua, lakini hatujaijua ule uwezo wake. Tunatembea kwa kupapasa papasa, maana giza limefunika. Ni wana halali kabisa, ni wana wa baraka kabisa, ni wana wa heshima kabisa, ni wana wa utukufu kabisa, ni wana wa kulindwa kabisa, lakini hatuna uwezo wa kujivunia ile baraka ambayo Kristo Yesu ameiacha kupitia msalaba. Mtu mmoja aseme amen. Wana wa Mungu, kwa sababu ya kutoelewa neno, hata ikija fadhaa hawana uwezo wa kuishinda, hawana uwezo wa kuipangua. Wanakuwa ni watu wa kulaumu, ni watu wa kunung'unika. Ndio hiyo kupapasa. Anaenda haelewi ya kwamba atafika salama, mpaka umshike mkono namna hii, uanze kumpitisha namna hii, anaanza napo kuhangaika. Lakini saa neno la Mungu likiingia likamfungua, ima kimbia kashike spika, ima rudi hapa. Sasa neno limeingia ndani ya huyu mpendwa, ndani ya huyu binti. Anakuwa ni binti sasa ambaye anajitambua, anakuwa ni mama ambaye anajitambua, anakuwa ni baba ambaye anajitambua, anakuwa ni mpendwa ambaye anajitambua, maana neno limemwangazia. Haleluya. Neno linaweza kukusaidiaje kukufungua macho ya rohoni? Kristo Yesu alishamaliza kazi, amesema imekwisha. Na amesema ya kwamba popote atakapokuwepo na sisi tuko hapo. Haleluya. Anasema, hebu nisomee Yohana.